Ebana, Valentine ya 2021 imeweza kuwa ya aina yake na imeweza kutengeneza headline na story nyingi sana kwa Watanzania, lakini moja ya story ambayo imeweza kumake headline sana kupitia Valentine hii ya 2021 hapa 255 ni hii ya msanii Rayvanny kuvujishwa kwa video yake akiwa na Paula mtoto wa KAJALA ambaye ni mzazi mwenzake na Harmonize kwa sasa. Lakini swala hilo limeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii siku ya leo kuweza kupitia sehemu mbalimbali, hasa katika mtandao wa Instagram. Swala hili wengi sana wameweza kulizungumzia wakiwemo mastaa mbalimbali, lakini kama unavyofahamu kwamba MANGE KIMAMBI huwa haachii kitu na huwa asemi bila kuficha, huwa anaweka yote wazi. Siku ya leo ni kwamba mara baada ya swala hilo kuweza kutokea, MANGE KIMAMBI hajaweza kujivunga hata kidogo. Kupitia sasa ukurasa wake wa Instagram akaweza kuandika ujumbe mzito ambao unamhusu Rayvanny akiwa na mtoto huyo Paula, mtoto wa KAJALA mzazi mwenzake na Harmonize kwa sasa. Nikusomea ujumbe ambao MANGE KIMAMBI ameweza kuandika. Amesema kwamba aisee, mpaka nimesisimka, maybe sababu na binti ambaye ni exactly same age na Paula. Do, nimeshindwa hata kurepost zile video. Jamani, huyu mtoto ni mdogo mno. Kuanza kurekodiwa video za kipumbavu anaharibiwa future yake. Atakuja kudoda kama anti zake na mastaa na mamake. Hivi Wema, Wolper, KAJALA, Anti Lulu, anti pamoja na Lulu na wengineo, hivi ni wanawake wa kukosa waume wa maana wa kuolewa? Hapana, ila ni maisha walioishi huko nyuma yanakosi mpaka leo. Akaendelea kusema kwamba inabidi muangalie na nchi mnazoishi. Wanaume wa Kitanzania hawaoi wanawake wenye skendo hata siku moja. Hata uwe mzuri kama malaika, labda awe Mario anataka kuolewa ndo ataoa. Huku tulipo sisi wanaume wanaoa hata mastraipa sio shida, ila huko kwenu mwanamke lazima awe msiri mno na mambo ya maboyfriend, la sivyo utaishia kuwa single lady, single mother, au utaishia kuoa badala ya kuolewa. Bora angekuwa na elimu tungesema sio lazima aje aolewe, atajitegemea, ila huyu mtoto kila mtu anajua elimu imemkalia kushoto, basi why anaharibu na heshima yake ambayo akiitunza baadaye angeolewa na mwanaume wa maana tu, maana ni kizuri sana. Akaweka nukta, akaendelea kusema kwamba ni mwanaume gani mwenye elimu yake na maisha yake ya maana na kutoka katika familia ya maana atakuja kumwoa mtoto huyu, na video hizi anazolambana na kina Rayvanny ziko mitandaoni. Huyu mtoto anatakiwa kukazwa na vitoto vyenzie huko kimya kimya, sio kubebwa na wasanii na kurekodiwa video na kuwekwa kwenye spotlight kama mwanamke wa fulani. Hizi video ni mbaya mno, maana ni ushahidi utakaofuata for the rest of your life. Akaendelea kusema kwamba mtu kama Wema huwezi kumuita malaya, na hisi wengi hata labda mshakuwa na wanaume wengi zaidi yake, kilichomponza ni mavideo na mapicha. Leo yuko hapo na uzuri wake, hakuna mtu wa maana wa kumchumbia, mwishowe ata give up na yeye atabeba kitoto akilee. Huko ndo anapoelekea huyu Paula. Akaendelea kusema kwamba embu KAJALA please, usimweke huyu mtoto kwenye spotlight kama hizi. Hizi video za mapenzi zitamharibia maisha yake. Huyu mtoto ni mdogo sana kuishi maisha ya kigumegume kama haya. Akaendelea hapa akamtagi baba yake na mtoto huyu, namzungumzia Paula, P Funk Majani, kumbuka ni mtoto wa P Funk Majani. Akamtagi hapa Majani 187, please mkate vichwa Rayvanny, why amrekodi mtoto video magumegume kibao mjini, hayaoni, why akuharibie mtoto. Na huo ndo ujumbe ambao ameuandika MANGE KIMAMBI kufuatia sakata hili la kuvuja kwa video ya Rayvanny akiwa na Paula katika situation ya kimapenzi kama unavyoona hapo katika video hiyo ambayo nimeweza katika hicho clip ambacho nimeweza kusogezea. Lakini haikuwa ni klipu hiyo moja tu, bali zilikuwa ni klipu mbili ambayo nyingine inaonekana kama vile wako kitandani kwenye situation hivi fulani ya kimapenzi, lakini video hiyo ni chafu mno, nikaona haifai kusogeza public, sehemu kama vile YouTube itakuwa inaharibu zile policy za YouTube, na nimeweza kusogezea hiyo video ambayo inaonekana hapo akiwa kwenye gari, ambayo kidogo video hiyo ina stara ukilinganisha na ile ya mwanzo ambayo ilikuwa inaonekana Msanii Rayvanny wakiwa katika situation ya kimahaba. Je, una lipi la kuniambia kuhusiana na hili? Naomba nidondoshie kupitia comment hapo chini, lakini kukumbushe kupitia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram utakuwa karibu zaidi na sisi na kupata yote ambayo nitakuwa nikusogezea. Naomba nikuone katika video nyingine. Nitoe shout out kwa wote ambao waliweza kutusubscribe, na kama bado basi hakikisha unabonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele hapo utajiakishia kupata yote ambayo nitakuwa nakusogezea. Naomba nikuone katika video nyingine na bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.